Bwana, asubuhi mimi niko zangu Tandale Uzuri napitia kile ambacho mmekitazama hasa kwenye mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba ambao utapigwa CCM Kirumba hii leo na yaliyotokea jana katika dimba la CCM Kirumba ambapo mkuu wa mkoa alikwenda kuvamia mazoezi ya Simba Sports Club na Simba ametoa taarifa kwa umma, lakini pia tumemsikia Ahmed Ally pia akisema kwamba ilikuwa ni nia ovu lakini pia kwa makusudio kuidhoofisha Simba ili isipate matokeo kwenye mchezo wa hii leo. Je, ni kweli? Na mashabiki pia wamepokeaje kauli hii, lakini pia wamepokeaje hiki ambacho kimeendelea jijini Mwanza kuelekea kwenye mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba? Simba anapambana, yuko ugenini, lakini mmesikia pia kilichotokea kule. Bila shaka huu sio ungwana.
Hili swala linajulikana sio leo tu. Mambo haya si unajua tena yameshaanza muda mrefu. Kwa hiyo sisi tulijua kwanza vitu kama vile lazima vitaenda kutokea. Kwa sababu haiwezekani mtu unajua kabisa amekwenda na yeye ndio mgeni anatakiwa akabidhiwe uwanja, nyinyi mnaenda kuleta fujo. Hii ni dhahiri shahiri kama bado fitina zinaenda kuendelea, zinaendelea tuseme.
Lakini sasa nyie Simba mnajifanya wakubwa, inawezekana kule mmeleta ukubwa watu wakawashusha chini.
Ukubwa vipi? Ukubwa unajulikana, ukubwa wa Simba wa kuuliza bwana. Ukubwa wa Simba kama kawaida kila mtu anajua, sio sisi. Afrika Mashariki na Kati inajulikana kama ndio Simba mkubwa. Kwa hiyo swala sio la kuuliza wala swala la kuongea.
Msije mkapoteza sasa leo.
Kupoteza ni mmoja ya mchezo. Sisi hatuwezi kulalamika hata tukipoteza kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Sisi tunachotaka mpira uchezwe kwa haki, kila kitu mtu apate haki yake. Kwa hiyo wewe subiri uone uwanjani. Kwa hiyo usianze vurugu pembeni wakati dakika 90 zinaenda kuongea.
Bwana sawa. Kocha aliutaka mchezo, shughuli ndio hii sasa kule Mwanza. Kivumbi.
Kwanza kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Nanga. Mimi niseme tu katika hili tunamheshimu Saidi Mtanda kwa sababu ni mteule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila kwenye swala la mpira ameukosea adabu mpira. Alikuwa anatakiwa abaki kwenye majukumu yake ya kiserikali kwa sababu rais kuna majukumu amempa. Majukumu ya kimpira tunaamini Mwanza kipo chama cha soka, Mwanza wako wadau wa soka, angewacha hao washughulikie. Ila kwa sababu tunamfahamu vizuri Saidi Mtanda ni Yanga alialia, Yanga wa kugaragara, tulikuwa tunaamini alikuwa na michezo yake michafu, ila kwa sababu ya ukubwa wetu, kabla hatujaingia Mwanza tulishapewa taarifa kwamba Saidi Mtanda na watu wake wamejipanga kwenye 1 2 3. Sasa kwa sababu ya ukubwa tulijipanga kupambana naye, na tumhakikishie pamoja na yote aliyotufanyia bado tunakwenda kumpiga Pamba nyumbani kwake na Saidi Mtanda awepo. Ila tunachotaka kumsisitiza Saidi Mtanda auache mpira uchezwe. Yaani hata isaidia Yanga wala hausaidii mpira kwa sababu ya figisu. Figisu mwisho wake unabaki kuwa nje ya uwanja. Auache mpira uchezwe, aiache Pamba icheze, aiache Simba icheze. Dakika 90 zikaamue.
So nyie ndio ambao mmeleta fujo kule.
Tunarudi. Hatukuleta fujo, Simba waungwana sana. Tumefanyiwa matukio sio msimu huu. Tulishai kupigwa Mwanza, tumewahi kupigwa Bukoba, tuliwahi kupigwa Shinyanga, tukawa wavumilivu. Tunatoa taarifa, taarifa hazifanyiwi kazi. Ila kwenye hili niliwahi kukwambia Nasibu, viongozi wa serikali ya nchi hii kama wataendelea kucheza hii michezo wanaoicheza, kuna siku wao ndio wakawa sababu ya kuvunja amani ya nchi hii. Tumevumilia, mwisho tunachoka. Mbona hatuwaoni viongozi wa serikali ambao wanashabikia Simba wanaingia kwenye mipira? Wamebaki na mapenzi yao, wamebaki na weledi wa kazi zao. Inakuwaje hao viongozi wa serikali wanaoshabikia Yanga wao ndio wanakuwa sehemu ya tatizo? Tumefika wakati tunarudia kumwambia Mama Samia kwa mapenzi mema, mpira ni mchezo wa miemko. Asipochukua hatua kwa wateule wake, ipo siku wao wakawa sababu ya kuvunja amani ya nchi hii.
Bwana sawa. Jamaa wangu amevaa jezi ya Yanga. Bwana umeona malalamiko yashaanza.
Kwanza mimi nafurahigi sana na napenda sana nikiwasikiaga mashabiki wa Simba kwa sababu wepesi sana kulalamika, unajua eh? Lakini nikijaribu kufikiria kwamba hii ni mapema sana, hata kwenye mchezo hawajaingia tayari wanaanza kumtupia mtu lawama, wanaanza kumtupia mtu mzigo. Hayo ndio yalotokea hata kwenye dabi yetu tuliwagonga 5, kila mtu anamtupia mwenzie, anamuona mwenzie mchawi. Sasa mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba watulize munkari, na siku zote Wanasema ukubwa kwa mkeo, sio kwa mwenzio. Sasa wao wanataka kuleta ukubwa Pamba wakati wa ule ni mji wa watu, sawa? Kwa hiyo wao wasubirie siku ya mchezo kama kichapo kichapo tu yani.
Kwa hiyo unafurahia matatizo yao.
Adui yako muombe njaa, hata siku moja huwezi kumuombea adui yako mazuri. Muombe njaa adui yako. Wao mbona walitucheka sana nyuki walipotung'ata. Hawa wapuzi tu na watagongwa mechi na Pamba. Mimi nakwambia kwa majina anaitwa Mustafa Saidi Nanga maarufu Mkusa the Top.
Kwa hiyo nanga nanga wawili wamekutana. Hawa ndugu nini? Mmoja Yanga, mmoja Simba.
Habari.
Sawa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu nimeamka salama kabisa.
Mnafurahia tu wenzenu wanavyolalamika.
Siku zote mtu anapoongea anaongea kwa sababu ya moyo wake na akili zake mwenyewe. Lakini sijawahi kusikia nchi yoyote ambayo imepata matatizo ya kiuongozi kupitia mpira. Haijawahi tokea. Sasa Tanzania je, ndio itakuwa nchi ya kwanza duniani kuwa na matatizo ya kitaifa kwa sababu ya mpira wa Simba na Yanga? Sisi tumefungwa, hatujapiga kelele. Siku zote anasema kwamba anayeanza sio mbaya, ila anayemaliza ndo anakuwaga mbaya. Wao walianza, sisi tukanyamaza. Sisi tunamalizia, wao si wanatuona sisi wabaya. Wao watulie kwanza, waangalie, waende pale wapewe supu ya sangara kwanza. Wale washibe, wamalize warudi Dar es Salaam.
Mzee wangu umekubali na umesikia kinachotokea Mwanza huko. Leo kosa kosa mnyama akachukua chuma tatu leo.
Leo
Pamba wamedhamiria huko. Saidi Mtanda, mlezi wa Pamba, amepambana kweli kweli huko.
nasema kwa jina mimi naitwa Yusufu, Mzee Yusufu Sengulo. Hilo ni maneno ya mpira, siku zote hayo maneno yako mengi, lakini jawabu linatokea baada ya dakika 99 90. Jawabu linatokea, na Simba yeye ni mwalimu wa Tanzania katika mpira. Hii inajulikana mpaka vyombo vya kiulimwengu vinajua Tanzania kuna timu moja ambayo inaitwa Simba. Sasa haya maneno ya majirani, wao wanasema sisi tuna maneno mengi. Wao wamefungwa mechi mbili, kocha kaondoka na maji. Ni udhaifu mkubwa wa kilabu kama ile. Kufungwa ndio mchezo, ndio mpira, na habari hizi hazitaki hasira. Ukifungwa vumilia baba. Sina mengi.
Bwana ukifungwa unatakiwa uvumilie. Mzee wangu ana mengi amesema.
Mambo vipi kiongozi?
Sasa uko vizuri? Bwana, kinachoendelea Mwanza umekisikia?
Mimi kinachoendelea Mwanza nimekisikia na tumeona kwenye mtandao. Nadhani kiufupi mimi siwezi kuongea mengi sana. Kwa sababu gani? Wale wamewahi kutuzindua usingizini mapema kabla tujaamka. Oya oya, amka babu, amka. Tumeamka. Kwa sababu walichokifanya wao jana, sisi tumejipanga zaidi ya wao sasa. Yaani kama tulilala hivi sasa tumekaa sawa. Alafu asije kuongea kwa sababu eti wao walifungwa, mtu kaja kuongea hapo tumefungwa, tulingatana nyuki. Kwa hiyo tunachokitaka sasa na wao wafunge. Sisi hatupo hivyo mjomba. Si game leo tunashinda. Na mkuu wa mkoa tunaomba Mungu tunataka aje kwenye game aangalie, na si hatumfanyi lolote. Na hatuna malalamiko naye. Ila yeye angalie mpira unavyochezwa, asiingilie mambo ya mpira na siasa. Tuache mpira uchezwe, siasa tuache ifanyike. Maana kuna vitu viwili vinaingiliana. Yeye mkuu wa mkoa, rais wa mkoa yuko pale. Simba ilivyoingia pale, takiwa yeye ndo mmoja wapo kwanza kutupokea sisi vizuri. Lakini yeye ndo wa kwanza kwenda kutupokea vibaya sisi jana na kutuharibia shughuli yetu. Lakini tumeshukuru Mungu, si mazoezi tumefanya, tumemaliza, tumeondoka, tumekaa na leo asubuhi watu wameamka wako vizuri, na leo si Pamba tunamkanda kama kawaida. Kama afa hao maneno hao waliongea, kesho waje hapa tuongee tena.
Tupo.
Kesho anakandwa. Na Sangala tunamla vizuri tu mjomba. Sangala, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Asubuhi tushukuru Mungu.
Mimi Mluguru Mwaya.
Mimi mwaya.
Unajua kuna neno unakuja kwamba unakwambia tutakuja samaki kwa rubiki. Unajua maana yake nini? Tunamla Sangala kwa stiki sisi. Yaani hatumii kwa stiki. Leo hapo Mwanza.
Na mimi nakwambia Sangara aliwi kwa stiki.
Sasa tuone wewe umleza.
Sangara aliwi kwa stiki.
Ulishindwa kula nyuki kwa stiki, hata kulamba umeshindwa. Sisi tunakula kwa stiki leo.
Bwana sawa, washikaji zangu, asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama kwenye warm up kuhusiana na kile ambacho kinaendelea jijini Mwanza, lakini pia mnyama leo atakuwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji majira ya saa 10 kamili katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Bwana, mimi kutokea zangu Tandale uzuri asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama. Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.